Madamu mtu ana imani, woga hauna nafasi. Lakini kwa sababu hawa ni washirikina, Mungu hawamtambui, imani hamna, hili jambo linakuwa linafuata kadari. Wao ni rahisi kuingia woga kuliko nyinyi. Mtu muumini anapigana, anajua ninapigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ananiona na ananichunguza ikhlasi yangu, kwa hiyo nisije nikaharibu kwenye imani yangu na usafi wa nia, Mwenyezi Mungu akanikasirikia. Kwa hiyo anapigana muumini kwa moyo mmoja, hawi na woga, anapigana kwa kujiamini. Lakini kafiri yeye anapenda zaidi maisha. Ukimchanganya kidogo, akiingia woga, akifadhaika, basi mambo hayamuii sawa tena. We angalia hata hao makafiri wenye nguvu duniani wana nguvu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo kawapa uwezo. Hata wakisema tutapigana na we au tutakupiga, Marekani anapita juu zaidi ya futi 3,000 akadondosha vitu vyake chini, hashuki. Akishuka chini hawezi mapigano ya chini, lakini kwa sababu ndo anayo midude ile, akiangusha moja Kwerekwe, moja sijui Mji Mkongwe, keshamaliza Zanzibar yenyewe nzima. Unaona? Kwa sababu yeye kule kuishi duniani ndiko anakokupenda zaidi, hataki hata aondoke na jeraha. Kwa hiyo anatafuta njia ya kwamba akupige, wala we hujamuona, hujamshambulia. Hapa vita vya zamani ni vya kukabiliana ana kwa ana, huyo ana upanga na huyo ana upanga, huyo ana kikosi cha warembeaji mishare na huyo ana kikosi cha warembeaji mishare, wanashindana kwa fani. Kwa hiyo Allah akaambia hawa ni rahisi nyinyi kuwashinda, nitaweka woga kwenye nyoyo zao, na nyinyi tumieni hiyo fursa, mtawapiga kirahisi. Sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba, yani sanakdhifu fi qulubihim alkhawfa walfaza, nitaweka nyoyoni mwao hofu na mfadhaiko, na utawapata woga na mfadhaiko bima ashraku billahi, kwa tabia yao ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, ma lam yunazzil bihi sultana, wanamshirikisha na mambo ambayo Mwenyezi Mungu hajayateremshia hoja. Kama mtu kusema Mungu wake sanamu la Lata, Mungu wake ni sanamu la Uzza, halafu akathubutu kupigana vita na mtume wa Mwenyezi Mungu kumlinda Mungu wake. Mungu huyo wa kweli aliyeumba mbingu na ardhi, aliwapa lini watu amri, ruhusa au ridhaa yake kwamba basi madamu mshapenda wenyewe muabudieni tu huyo, sina tatizo na mimi nitakubaliana na nyinyi. Wanayoyafanya, wanayoyasimamia hayana hoja yoyote wala dalili ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala karidhika nayo. Kwa hiyo anasema kwa sababu ya tabia yao ya shirki, Allah ndo aliyeziumba nyoyo, anajua kitu gani kinazituliza nyoyo. Alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, walioamini na halafu nyoyo zao wakazituliza kwa kumkumbuka sana Mwenyezi Mungu. Na eleweni kwamba nyoyo hupata utulivu kwa kumkumbuka sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu wakiwa na imani hawaathiriki na woga, hawapatwi na woga, kama ambavyo Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema, nusirtu minar ru'bi masirata shahrin, mimi nimenusuriwa, nimehifadhiwa na woga. Ulikowoga na nilipo mimi ni masafa ya kutembea mwendo wa mwezi mzima. Yani umepandia mnyama anayekimbia sana kama farasi, ukimbie bila ya kusimama wala kupumzika pahala, mwezi mmoja ndo ulikowoga na alipo yeye. Ndio maana alikuwa haoni tabu yeye wala haoni vibaya kumwandikia barua ya kumuonya mfalme yoyote hapa duniani na kumlingania katika Uislamu. Yeye hakuwa mwoga. Tunamsifu sana tu katika maulidi, wakana la yahabu lmuluka wa yaghdabu lillahi wa yarda liridahu. Alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu hawaogopi wafalme na dola zao kubwa. Alikuwa yeye mtume anakasirika kwenye jambo lolote linalomkasirisha Mwenyezi Mungu, hata kama anayelifanya ni mfalme wa dunia, na anaridhika na jambo ikiwa jambo hilo liko katika ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Kwa imani yake na jinsi alivyokuwa thabit, mwingi wa kumkumbuka Mwenyezi Mungu, hakuwa yeye na nyenzo ya kupatia woga.
Lakini hawa wanayo nyenzo ya kupatia woga, ni shirki waliokuwa nayo ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu na mambo ambayo hakuyatolea hoja. Wakati mwingine hata mtu ambaye ana mamlaka tena tajiri sana, haamini hata nyumbani kwake mpaka aseme jamani, nileteni walinzi, JKU siwataki, nipeni KM, au pia sitaki, nataka jeshi la wananchi. Yani yeye anahangaika tu, uoga alionao, haamini hata kutembea mwenyewe peke yake. Kuna mtawala mmoja wa Afrika Magharibi, kama sikosei, alikuwa ni Kwame Nkrumah, katika watu waliokuwa wanagombania uhuru wa bara la Afrika na Nyerere. Alikuwa anasema ukiona kiongozi anataka ulinzi nchini kwake kwa watu wake, basi huyu hana imani na watu wake, na kwa maana hiyo watu wake pia hawana imani naye. Lakini kiongozi ambaye kwao anapendwa, yuko pamoja na watu wake, ulinzi wa nini kwake? Kama mtume huyo Mwenyezi Mungu, yeye huwa akapumzika popote, japo chini ya mtende tu, hana bodyguard, hana chochote, kwa amani kabisa anaishi. Lakini wengineo, watawala wa Roma, watawala wa Fursi, watawala wa wapi, kumpata kazi kubwa sana, ulinzi mkubwa. Yani wanaume kama yeye 100, 200 wamlinde yeye mmoja, kwamba anawoga, hana utulivu wa nafsi, kwa sababu imani moyoni hamna, na si mwenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu au kumtambua Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo watu wote ambao imani ya Mungu hawana na halafu si wenye kumkumbuka, basi wao nafsi zao hazina utulivu. Allah anazichezea kwenye matukio kama haya anavyopenda. Kwa hiyo nitawatilia woga tu hawa maadui zenu, na utawapata woga, utawasibu woga, bima ashraku billahi, kwa ile tabia yao ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, na mambo ambayo lam yunazzil bihi sultana, Allah hajayatolea dalili wala hoja kwa watu wanafaa wayatumie mambo hayo. Yani woga atakaowatia bisababi ishrakihim billahi, ni kwa sababu ya kumshirikisha kwao Allah, wa ibadatihim ma'ahu alihatan ukhra, na ile dasturi yao ya siku zote ya kuwa wao wanamuabudia Mwenyezi Mungu pamoja naye wanaabudia na waungu wengine. Mungu wa kweli mmoja aliyeumba ulimwengu wanajua kuwa yupo, lakini wanasema hawezi kuwatosha kwa haja zao, lazima wawe na waungu wengine. Kwa hiyo watu wenye tabia ya shirki, Allah Subhanahu wa Ta'ala akazifanya nyoyo zao zinakuwa unstable, haziko makini, hazikutulia. Bisababi ni kwa sababu ishrakihim billahi, ya kumshirikisha kwao Allah, wa ibadatihim ma'ahu alihatan ukhra, na kwa dasturi yao ya kuabudia pamoja na Allah waungu wengine, min ghairi hujjatin wala burhanin, wanaabudia waungu wengine bila ya kutegemea hoja wala dalili yoyote kuwa Mungu kakubali hilo au kawaridhia, wanafanya tu wenyewe kwa maamuzi yao. Wa ma'wahumun nar, na isitoshe baada ya kupatwa na yatakayowapata duniani, mafikio yao itakuwa ni motoni. Ma'wahum, mafikio yao, kituo chao cha mwisho, annaru, ni motoni. Yani mustaqarruhum, mahala pao pakutulia, pakufikia, pakudumu maisha yote, annaru ni motoni. Duniani wanapopenda wao kuishi, walipofanya mahala pa starehe, watashindwa, watapigwa, Allah atawapa adhabu ya duniani, na akhira maisha yao ya kudumu yatakuwa ni motoni. Wa bi'sa mathwa dhalimin, na ni mafikio mabaya ya mtu dhalim au ya watu madhalim. Mathwa maana yake almakanu alladhi yakunu maqarrun lilinsani wa ma'wahu. Mathwa ni mahala ambapo kwa mwanadamu patakuwa ndipo kitulizo chake cha maisha ya milele atakapofikia baada ya hatua zote hizi, kuishi duniani, kufa, kukaa mauqiful qiyama, hisabu na malipo, atakakomalizia hiyo ndo mathwa. Kwa hiyo madhalimu mafikio yao yanakuwa ni motoni na ni mahala.